Familia ya Mungu, habari za muda huu, karibu katika chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Habari ama Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Anko Tom Mpanji, mpashanaji wako. Saluti sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya ama kubonyeza kialama cha kengele mbele ya neno subscribe. Vile vile kulike na kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii, utakuwa umetenda vema na haki kabisa. Kongole zako nyingi kwa kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ambayo unaifuatilia muda huu, na nikukaribishe katika mwendelezo wa taarifa ya sakata la wananchi wa Kamficheni, kata ya Mkwajuni, wilaya ya Songwe, mkoa wa Songwe, kutakiwa kubomoa nyumba zao na wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Songwe bila kulipwa fidia, ili hali wanazo hati miliki na wanaendelea kulipa kodi ya serikali hadi sasa. Upo nami na nikukaribishe uweze kusikiliza mahojiano haya.
Mimi naitwa John Satin Mapoli
Ndiyo, unaishi wapi?
Mkwajuni,
Mkwajuni maeneo gani, mtaa gani?
hapa mchini A B.
Mtaa Kamficheni B. Na labda pengine utupe historia kidogo ya sakata hili la barabara.
Barabara hii ilikuwa ni uchochoo na taasisi alikuwa ndo alikuja kupita kwenye uchochoo wa mita.
Usimamie hapo hapo. Unapozungumzia taasisi, kwa mtu mwingine asiyefahamu anaweza kujua taasisi pengine ni shirika, labda pengine uzungumzie sister taasisi au ni taasisi.
Sister taasisi alikuwa anapita hapo kwa ajili kwenye kauchochoo kwa ajili ya kwenda
Na barabara kuu ambayo mlikuwa mnaitumia miaka hiyo ilikuwa ni barabara ipi?
Mwambani Usaza.
Mwambani Saza. Ndio mabasi yalikuwa yanapita.
Ndio alikuwa anapita ndio.
Na lakini sasa hivi mmepewa taarifa hiyo kwamba mnatakiwa mvunje nyumba zenu hapa, kwamba hii sasa ni barabara kuu. Wewe unazungumziaje hili?
Mimi hapo sikubaliani. Kwa sababu gani? Hii barabara imetukuta kwa kama kuta.
Barabara imewakuta, sio nyinyi mmeikuta barabara.
Kwa majina naitwa Farida Severin Ndere, nami ni mmojawapo wa
Wahanga.
muhanga huu wa X.
Ndio.
Kweli tulivyopewa taarifa za kubomolewa nyumba zetu, tumepata wakati mgumu sana. Sawa, tujakataa serikali kwa maendeleo ambayo inataka ifanye katika kijiji chetu cha Mkwajuni, wilaya yetu ya Songwe. Ila kama wahanga wa hili tatizo, tulikuwa tunaomba serikali ifanye nayo msaada wa kutusaidia, angalau tulipwe fidia zetu au watupe eneo ambalo tunaweza tukajenga sehemu nyingine. Familia zetu zinategemea maisha yote hapa, kwa sababu tunapopitiwa na changamoto hii ya X tunakutana na changamoto nyingi. Unakuta mtu anapata tatizo la ugonjwa, ndio kama hivyo, mwingine linamsababishia kifo, mwingine anapata tatizo la presha ya kudumu. Tunaomba serikali tuangalie, hasa mama yetu Mama Samia tuangalie kama mwanamke mwenzetu. Asante.
Poleni sana. Nimesikia kwamba na mzee amepata changamoto hiyo ya pressure ni kutokana baada ya kupata taarifa kama hiyo ya kubomolewa nyumba zenu na bila kulipwa fidia.
Ndio,
Na anaendeleaje?
bado hali yake haiko vizuri.
Pole sana.
Asante.
Asante. Karibu.
Kwa majina naitwa Nasikile Enoki. Mimi ni mhanga wa barabara. Mimi pia ni mjane ambaye nimeishi hapa kijiji cha Kamficheni miaka 30 na. Tulijenga na mume wangu nyumba yenye vyumba 6, lakini baada ya hapo wakaja wakaweka X. Baada ya muda tukajidunduliza, tukajenga nyumba nyingine tukasogea pembeni, lakini bado na yenyewe wakaja wakaweka X. Tumeenda na hilo swala kwa shida shida, kwa kuhangaika kwamba sasa Itakuweje. Lakini X ya mwisho walipokuja kuweka X ya mwisho kwamba wanamaliza nyumba yote kabisa, ambayo ndio hiyo nyumba kubwa tunayoishi, ndipo hapo mume wangu na aliwauliza akasema, jamani, mbona mnatushtua? Hizi X mnakuja kuweka, mjue sisi ni binadamu. Wakasema sisi tunatumwa tu na serikali. Kweli ndipo hapo mume wangu alipoanza zipo Mwanza pressure, akawa halali kabisa. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2022 ndipo zipo Mwanza pressure na akapoteza maisha 2023 mwezi wa 6.
Pole sana.
Asante.
Na labda pengine nini maoni yako kutokana na tatizo hili?
Maoni yangu mimi nikiwa mama mwenye watoto watano na wajukuu, na nimeacha nikiwa mwenyewe, na nyumba ndo hiyo ambayo ameniachia mume wangu, hatuna kitu kingine. Nilikuwa namuomba Rais Samia, kama ni mama, yeye ni mama, najua uchungu, atusaidie sisi wakazi wa Kamsheni. Tunaomba kulipwa pamoja na kugawiwa maeneo mengine.
Asante sana.
Tunamuomba sana.
Pole sana. Naamini Mama Samia ni msikivu na ataweza kulifanyia kazi hili.
Kwa majina naitwa Anastasia Zunda Kalekana.
Ndio.
Mimi hapa huu uwanja tulipewa na wilaya ya Chunya akiwa Bwana Ardhi Kangele mwaka 80, 81 ndio tukajenga. Ndani ya kujenga ndio akaja hapa akasema X hamna kulipwa. Ni nani uwanja mzima wote unatolewa. Mimi hapa kweli uwanja ndio huu unautegemea. Sehemu zingine zote wameshaninyang'anya, wanasema tunajenga mara hospitali mara nini. Sana sina kwa kwenda, niende wapi? Na nimeachiwa watoto wayatima. Baba yao alikufa kwa ajali na mama yao amekufa mwaka jana kwa ajali, na watoto wawili hao yatima, mwingine iko form 1, mwingine iko darasa la 5. Sielewi hao wajukuu wangu nitawapeleka wapi? Manake mauwanja kila penye ni tulipokuwa tumeshika wanasema hapa tunajenga hospitali, hamna kulipwa. Hapa hapa wanasema hamna kulipwa. Sasa sielewi naenda wapi nao watoto.
Oh, pole sana.
Asante.
Una kilio chako kwa Mama Samia?
Mi tu tunaomba kama ndio serikali wanasema ni tunapitisha nani, sawa, ila wanisaidie na wananiwekeje, wanatuwekeje sisi hapa wanawanga.
Barabara kabisa, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Nikushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kubofya kialama cha kengele mbele ya neno subscribe, kulike na kushare taarifa hii, vile vile kudondosha komenti yako. Mimi sina la ziada, asante na kwaheri.